Mechi ya kirafiki ya kimataifa imemalizika kwa Yanga kukubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Vipers Sports Club ya kule nchini Uganda katika siku kubwa, siku ya Mwananchi. Kufungwa katika siku kama hiyo sio kitu cha ajabu sana ukizingatia hii haikuwa mechi ya kutafuta matokeo, lakini pia hata ukikumbuka msimu uliopita Yanga ilifungwa na Zanaco ya Zambia katika mechi sawa na hii, lakini baada ya ligi kuanza Yanga imefanya vizuri na kubeba kila kikombe ilichoshiriki. Lakini pia lazima nikiri kuwa kufungwa huko sio kuzuri, kwani ukizingatia mara zote siku ya Mwananchi ni kama sikukuu na kufungwa maana yake ni kutia doa sikukuu yenyewe. Achana na hayo, kazi yangu leo ni moja tu, nayo ni kuchambua magoli yote mawili kiufundi. Lengo langu ni kukuonyesha Yanga walikosea wapi hadi wakafungwa, lakini pia kukuonyesha Vipers walikuwa bora wapi hadi kupata magoli hayo. Kumbuka hii ni SoccerData nyumbani kwa uchambuzi, na hapa tarajia kuona ufundi zaidi ukitawala kuliko vitu vingine. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Goli la kwanza.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Karibuni sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Agosti 6 ya kihistoria mwaka 2022 ni kilele cha siku ya mwananchi. Leo Yanga akicheza na Vipers Sports Club, wote ni mabingwa. Mimi ni Baraka Mpenja katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili, na ni shambulizi la mapema kabisa la kwenda ndani kule, Vipers 1. Dakika ya kwanza tu ya mchezo Vipers wanapata bao.
Goli la kwanza limefungwa katika sekunde ya 27 na Milton Karisa, ikiwa ni matokeo ya Jumaa Shaban kupiga pasi ya nyuma bila kutazama na kumpasia adui. Hiyo ni kwa juu juu, lakini kiufundi goli hili lilianzia hapa. Tazama, huyu ni Jumaa Shaban, huyu ni Salum Abubakar Shwaboi, huyu ni Khalid Aucho, huyu ni Faisal Salum, bila kusahau huyu ni Dennis Nkane. Jumaa Shaban baada ya kupokea mpira kutoka kwa Shwaboi alikuwa na nafasi ya haraka ya kupiga chop pass kwa Dennis Nkane aliyopo hapa. Shida imeanza pindi alipoamua kuupoza mpira. Mtazame huyu mchezaji wa Vipers. Umeona mwili wake alivyoweka? Hii kitaalamu huitwa body positioning. Mkao huu humnyima mpinzani uwazo wa kumuona Dennis Nkane na kutompa pasi. Mkao wa mchezaji huyu ndio ulimlazimisha Jumaa Shaban kuanza kufikiria kupiga back pass. Kwa hiyo hadi kufikia hapo utabaini kuwa goli hili kuna Jumaa Shaban aliyechelewesha kufanya maamuzi ya kupiga pasi mapema kwa Dennis Nkane, lakini pia kuna winga wa Vipers aliyekaba vizuri kwa kutumia mwili na kumlazimisha Jumaa kuwaza kupiga back pass. Ona, mtu wa kwanza kwa Jumaa Shaban kumpa back pass hiyo alitakiwa awe ni Shwaboi hapa karibu, lakini cha ajabu Jumaa Shaban hakumwamini, aliamua kupiga nyuma na kwa bahati mbaya hakutazama pia, akapiga pasi hiyo na ikamkuta adui. Karisa ni huyu mfungaji wa goli. Karisa yupo katikati ya Kibwana Shomari na Aucho, huku yeye akiwa mbali zaidi na aliye na mpira ukilinganisha na wawili hawa. Huyu ni MVP yani Kibangala, na huyu ni Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Hapa ni 2 against 1. Lipi ni eneo la kulitazama zaidi wakati wa kujilinda katika hali kama hii?
Ni hili ama hili?
Tazama, Bangala na adui wako mstari wima. Bangala ndio mtu wa mwisho kushoto, huku Mwamnyeto ndio mtu wa mwisho kulia. Muda huo huo Shwaboi naye yupo nyuma akilitazama eneo la kulia. Hii inamaanisha kuwa eneo la kulia mwa Yanga lilikuwa tayari ni gumu kupitika, yaani lilikuwa chini ya ulinzi mkali. Faida ikabaki kwenye upande mmoja, upande wa kushoto.
Huku nako ishu ikawa ni utambuzi na concentration ya mchezo. Eneo muhimu kwa Vipers katika mazingira kama haya ni hili. Ishu ikawa ni nani wa kwanza kulifikia eneo hili? Hapa kuna watatu, kuna Kibwana, kuna Kalisa au Aucho. Spidi hii inaonyesha jinsi Kibwana na Aucho walivyoshindwa kumzuia. Hawakujua walitakiwa kukaba eneo gani na mchezaji gani. Aliye na mpira alimuona Kalisa anakoenda, hivyo kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuweka mpira njiani. Hadi kufikia hapa lilikuwa tayari ni goli. Tazama, hata kama Kalisa asingefunga hapa tayari ilikuwa ni 4 against 1. Nondo asingekuwa na la kufanya zaidi ya kufungwa. Hadi goli hili linafungwa, Yanga walikosa game concentration, lakini pia utambuzi binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa mdogo, na ndiyo maana kuna Kibwana lakini pia kuna Aucho walishindwa kumzuia mfungaji kupita katikati yao, lakini pia Jumaa Shabani naye alishindwa kabisa kujua ni wapi pasi yake inaenda. Alishindwa kutoa pasi haraka kwa Dennis Nkane, lakini pia alishindwa kumwamini Shwaboy. Makosa yote haya yamezaa goli la kwanza.
Acha twende kwenye goli la pili.
Anautoa mpira ule na anafoka mwanajeshi wa ardhini kwa Vipers. Anukani weka ndani kule. Fantastico! Bright, bright, bright Anukani. Hii sasa ndo beauty, beauty. Beauty, beauty ndo hii. Roberto Oliveira, kocha mkuu, anakwenda kushangilia na Cesar Lobi Manzoki na wengine. Anagusa tu pale, shavu limemshuka, haelewi nini kinatokea.
Goli la pili lilianzia hapa. Tazama, huyu ni Lomalisa, huyu ni Bangala na huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapa Lomalisa kama beki wa kushoto amekuja kufanya uokozi katika eneo la katikati, huku yeye akionekana kuwa ni mtu wa mwisho. Hapa kuna swali mmoja muhimu. Je, Lomalisa alikuwa sahihi kuja kufanya uokozi hapa? Au Mwamnyeto na Bangala waliweka mtego wa kuotea kisha yeye kaja kuuvunja? Acha turudi nyuma kidogo ili tuelewe. Tazama, wakati mpira unapigwa hapa hakukuwa na offside. Huyu jamaa alionekana anachomoka akitokea nyuma kwa Bangala na Mwamnyeto. Hili ni jibu tosha kuwa laiti kama Lomalisa asingekuwepo, Yanga wangeenda fungwa wakidhani wametega offside, kumbe hakukuwa na kitu. Lomalisa alikuwa sahihi, na hii ndio maana hata baada ya kufanya uokozi alionekana kuwa mkali kwa wenzake. Kwa kitendo kama hiki ni majibu tosha kuwa Bangala na Mwamnyeto hadi dakika hiyo walikuwa tayari wameshachoka. Lakini pia ukitazama vizuri utabaini kuwa kasi yao haikuwa nzuri, game fitness ndogo, utambuzi na muunganiko pia nao ulikuwa ni mdogo mno. Okay, Lomalisa anautoa mpira, unazaa kona.
Acha tukaitazame kona hiyo.
Tazama hapa tu, kuna wachezaji wa Yanga 9 ukijumlisha na Diarra, huku Vipers wakiwa na wachezaji 4 pekee. Kona inapochezwa, cha kwanza ni kujua wapinzani wako wako wapi na unawakabaje. Katika kona, nguzo ya kwanza na ya pili ni wapinzani pia. Wanatakiwa kukabwa kwanza, na ndio maana hapa kuna Kibwana ambaye ni beki wa kulia. Tazama hapa hakuna mtu. Lomalisa ameshindwa kutimiza jukumu lake la msingi kwa kukamata nguzo. Lakini pili, hakuhakikisha kuwa nguzo yake ina mtu anailinda. Huyu hapa ni Diarra, yupo katika eneo sahihi endapo kama Lomalisa angekamata nguzo kama ambavyo Kibwana amefanya. Goli limeingilia katika nguzo ya pili. Ni goli la makosa ya Lomalisa na Diarra kushindwa kumpanga na kumkumbusha Lomalisa kulinda nguzo. Lakini pia hata mpangilio wa wachezaji wa Yanga hapa utajua ni jinsi gani Yanga kiulinzi bado kwenye mipira ya kona. Tazama, huyu ni Gali Bigirimana. Nyuma yake kuna adui. Nyuma ya adui kuna Aucho. Hapa maana yake mpira wa chini ukipita hapa, cha kwanza utamkuta Bigirimana. Lakini pia adui amekabwa vizuri na Aucho. Kanuni inasema adui hukabwa kwa nyuma kama ambavyo Aucho amefanya. Nyuma ya Aucho kuna nani? Huyu ni Mwamnyeto. Mwamnyeto amemweka adui nyuma.
What a mistake!
Mtazame Lomalisa, hamkabi yoyote, yuko huru.
Mtazame Yannick Bangala, naye yuko mbele ya adui. Kiufupi, hakuwa na tofauti ya kiulinzi na Mwamnyeto. Ukitazama hili eneo utaona ni jinsi gani Yanga wamejaa na wamefunga uwezekano wa adui kutawala, lakini shida kubwa ni man to man marking. Hakukuwa na mkakati mzuri wa kukaba ngada tungada. Mfumo mzuri wa kuzuia goli kutokana na kona ni kukaba eneo na mchezaji mmoja mmoja, kwa maana combination of man to man marking and zone marking. Kiujumla, goli la pili ni makosa ya safu ya ulinzi kuanzia kwa golikipa, mabeki wa kati na beki wa kushoto, na hii ni matokeo ya kukosa umakini, lakini pia ni dalili ya awali kuona ni jinsi gani muunganiko wa Bangala na Mwamnyeto unaenda kukosa ladha ya kiulinzi. Kwa leo acha niishie hapa, niandikie hapo chini. Kuelekea dabi ya Kariakoo, unaona nini ukitazama kikosi chako? Hadi wakati mwingine, kwa heri.